Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki. Kwa mara nyingine naja mbele zenu mimi ndugu yenu Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Naja kwa siku ya leo na mada nyingine inayohusu kwa nini Kaini aliua Abeli. Mada hii kwa walio wengi, unaposema kwa nini Kaini aliua Abeli, sio mada ambayo kwa wengine ni swali ambalo ni ngumu kulijibu kufuatiana na mafundisho ambayo waliowahi kufundishwa. Lakini kwa sababu ya nini? Kwa sababu walio wengi wanasema ikiwa Kaini alimuua Abeli ni kwa sababu Kaini alipatwa na wivu kwa sababu sadaka yake Mwenyezi Mungu hakuipokea, akaipokea sadaka ya Abeli. Kwa hiyo visirani vilipanda tuseme, yani hapo moja kwa moja akaenda kumuua ndugu yake Abeli. Hivyo ndio vitu vya kwanza ambavyo watu wanavyosema. Cha pili, wengine wanasema hapana, ikiwa Kaini alimuua Abeli ni kwa sababu ye Kaini alikutaniwa tu mtu wa shetani. Hivyo ndivyo wengine wanavyosema. Na wale wengine wanaojiita kwamba ni wachungaji, wanaojiita ni manabii, wanasema, wanakuja kusema kwamba Kaini ndiye kiumbe aidha mwanadamu wa kwanza katika ulimwengu huu kuwahi kuvujisha damu kumrazi katika dunia hii. Ndivyo wanavyosema. Nami nawaambia hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, wanaosema hivyo kwamba ni Kaini aliye wa kwanza kuvujisha damu katika dunia hii, nasema kwamba ni wahongo, wanasema ni uongo mtupu, na tutaenda kuwaonyesha hapa ndani ya maandiko. Na wale wengine wanaojiita kwamba ni mashahidi wa Yehova, wao wanakuja na picha zao kwenye vitabu vyao, wanakuja kuonyesha kwamba Kaini yuko sijui yuko na gongo mkononi. Kuna picha zingine wanaonyesha kwamba Kaini yuko na jiwe kabisa kubwa sana mkononi, kwamba alienda kumtwanga kichwani ndugu yake Abeli na Abeli akafariki. Wakati wote ni uongo mtupu. Kwenye mafundisho haya, mpendwa wasikilizaji, kuna mambo mawili ambayo tutaenda kujifunza. Kitu cha kwanza tutaenda kujiuliza, kwa nini sababu ya Kaini kumuua Abeli ilikuwa ni nini? Na Kaini alimuua Abeli namna gani? Je, alichukua gongo? Je, alichukua jiwe akamuua Abeli? Tutaenda kujua kwa nini na namna gani Kaini alivyomuua Abeli. Ndio maana mafundisho ya siku ya leo utakayoyasikia popote pale ulipo, mpendwa msikilizaji, haujawahi kusikia katika ulimwengu huu. Nenda kwenye mitandao yoyote ile usikilize mafundisho ya siku ya leo, hautayaona popote pale ambapo utaenda kutafuta. Kwa hiyo ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu ili kupenda kuwafunulia haya mengine ambayo mlikuwa bado hamjajua, kwa sababu kipindi aidha mada ambazo zinakuja ni kwa ajili ya kuleta ule ukweli ambao ulikuwa umefichika, ambao Mwenyezi Mungu kwa uwezo alio nao mkubwa anapenda katika kipindi hiki mupate kujua na mupate kufahamu ukweli ambao ulikuwa kitambo umefichwa. Ndio maana nawapeleka moja kwa moja kwenye kitabu cha kwanza ambacho ni Kutoka sura yake ya 20 mstari wa 13 ambayo inasema usiue. Unapoenda kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 5 mstari wa 17 inasema usiue. Sasa swali ambalo linalowajia nyinyi wapendwa mnaosikiliza, nyinyi mnaopenda Bwana, nyinyi mnaopenda ufunuo, ikiwa maandiko yanaposema kwamba usiue, je, inahusu mwanadamu tu peke yake? Aidha inahusu pia wanyama, aidha inahusu pia sijui vidudu? Hiyo usiue inahusu tu mwanadamu asiue mwanadamu mwenzie, aidha mwanadamu asiue na mnyama pia. Hilo ndio swali la kwanza ambalo naanza kuwapatia kwenye mafundisho haya, maana mnatakiwa kuelewa maandiko yanaposema kwamba usiue. Tusiue nani? Tusiue nini? Je, ni mtu tu? Tunastahili, tunaweza tukaua wanyama, tunaweza tukaua vidudu, aidha tunaweza tukaviua kumrazi viumbe vyote vile ambavyo vina uhai, ambavyo Mwenyezi Mungu alipatia uhai. Hizo ndio swali ambazo ni muhimu kujiuliza. Maana kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 5 inasema, damu ya uhai wenu nitaidai, nitaidai kutoka kwa kila mnyama na binadamu. Atakayemuua binadamu mwenzake nitamdai uhai wake. Unaposoma maandiko haya anapenda kuonyesha kwamba kweli kweli Mwenyezi Mungu kasema uhai wa mwanadamu yeye ataudai, pia atadai uhai wa kila mnyama ambayo mwanadamu anafanya nini? Ameua, aidha hata nani mnyama ambaye ameua binadamu, hivyo hivyo uhai atahudai. Ndivyo maandiko yanavyosema.
Na unapoenda kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya 14 mstari wa pili nasema watu hutofautiana. Mmoja imani yake inamruhusu kula kila kitu, lakini mwingine ambaye imani yake ni dhaifu hula tu mboga za majani. Hao ndio tunawaita wa vegetarians. Hao ndio tunawaita hivyo, watu wanaokula tu mboga. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa wengi hawajui ni nini cha kuwaza. Walio wengi wanaposema kwamba usiue, maana yake kwanza ni nini? Unawaza kitu gani wanaposema kwamba usiue? Maandiko yanaposema usiue, wewe kwa mafikira yako, kwa jinsi unavyofikiri, unafikiri nini? Mungu aiza maandiko yakisema kwamba usiue, moja kwa moja si unaangalia moja kwa moja ndugu yako, si ndio? Lakini ndivyo ilivyo tu. Kwa hiyo twende ndani ya maandiko. Wapendwa, wanaposema usiue, je, ni usiue mtu? Na ikiwa ni pia kuhusu wanyama, maana yake mwanadamu astahili kuua nyama. Ikiwa ni kuhusu pia wanyama, mwanadamu astahili kula nyama, si ndivyo? Sasa je, usiue ni kwa ajili ya mtu peke yake? Ndio maana kitabu cha Warumi ambacho Paulo anasema katika Warumi 14:2, kama jinsi tulivyosoma, watu hutofautiana, mmoja imani yake inamruhusu kula kila kitu, lakini mwingine ambaye imani yake ni dhaifu hula tu mboga za majani. Wapendwa, hizo zilikuwa ni swali. Haya yalikuwa ni mada ambayo yaliyokuwa, aidha mada zilizokuwa zikiongelewa katika kipindi hicho. Na hata wakati huu mada hiyo ipo. Baadhi wanakula wanyama, aidha wanakula nyama, wengine wanakula tu mboga za majani, wanasema kwamba hatuwezi tukala nyama kwa sababu tunahua, tunatoa, yani uhai unatoweka, kwa hiyo sio vizuri. Kwa hiyo wengine wanakataa kufanya hivyo. Sasa swali nabaki liko hapo, na mada imeshawahi kutokea, mnaweza mkaangalia vizuri ikiwa je, mwanadamu aidha mtu anaweza kula nyama namna gani? Je, unaweza ukamuua mnyama? Maana maandiko yanasema kwamba usiue. Je, utamuua mnyama? Mada imerudia, lakini tutaenda ndani zaidi sana. Lakini kupenda kuonyesha kwamba wapendwa, jinsi hao wanaojiita wachungaji kwamba ni Kaini aliyekuwa wa kwanza kuvujisha damu katika ulimwengu huu, inatakiwa kujiuliza kwanza ni damu ya namna gani, aidha ya nani na ya nini. Lakini nasema ikiwa tukiangalia tu kuhusiana na damu kumwagika katika ulimwengu huu, aliyekuwa wa kwanza kuvujisha damu sio Kaini, sio Kaini. Tutaenda, kuna kitabu fulani wanasema Kifaransa, l'Evangile de la paix de Christ mkifaransa. Hichi ni kitabu ambacho wanaita kwamba le livre apocryphe. Ni kitabu ambacho Wakatoliki walikiwekea mashaka. Tasema kidogo gisi hicho kitabu kinavyosema. Kinaongea mkifaransa, lakini nilijitahidi kutafsiri mkiswahili ili nyinyi ndugu zangu mpate kuelewa zaidi, kwa sababu kipindi mafundisho yanahusu ni mafundisho ya Kiswahili. Hicho kitabu kinasema hivi: L'Evangile de la paix du Christ. Usiue, kwa kuwa uzima kila mtu amepewa na Mungu, na kile ambacho Mungu ametoa sio cha mwanadamu, ili kwamba mwanadamu akichukue. Yaani kilicho na uhai. Kwa maana ninawaambia kweli, ni kutoka kwa mama pekee anayebeba wote wanaoishi duniani. Huyo mama pekee ndiye udongo. Ndivyo kitabu hiki kinachopenda kuonyesha. Ndio sababu yule anayeua na anamuua, kumrazi, ndio sababu yule anayeua anamuua ndugu yake. Sijui kama inaeleweka. Sasa kutoka kwa mtu huyo mhalifu, mama ambaye ni dunia aiza udongo, atamgeukia na kumnyima anachokitaka, na malaika zake watamuepuka. Kwa hivyo shetani atakaa ndani ya mwili wake, na nyama ya wanyama waliouawa itakuwa kaburi la mwili wake. Wapendwa, hichi ni kitabu ambacho kimetiliwa mashaka, ambacho wanasema Kifaransa le livre apocryphe. Kitabu hiki, kwa sababu maandiko yanasema kwamba usiudharau kila unabii, lakini chunguza kwanza huu unabii, chukua kile ambacho kinafaa na kile ambacho hakifai, achana nacho. Kitabu hiki kinasema, kinakuambia kwamba hustahili kuua, Maana ukiua unaua ndugu yako. Maana nyote mmetoka wapi? Ndani ya mama yenu ambaye ni udongo, na nyama wote wametoka kwenye udongo, na mwanadamu naye pia ametoka humo humo. Kwa hiyo ukimuua ndugu yako, ukimuua mtu unamuua ndugu yako, ukimuua nani nyama unaua ndugu yako. Ndivyo hiki kitabu kinavyopenda kutueleza hapa kwenye hiki kipindi. Tena injili hii ambayo ni l'Evangile de la Paix du Christ inawakataza kuua wanyama wala kula wanyama, inakataza. Maana atakayefanya hivyo kwa mujibu wa hiki kitabu, Mungu ataomba damu ya mnyama aliyeua. Na hata wanyama wakifanya hivyo na hivyo hivyo nao wataomba. Lakini unapoangalia vizuri, tulisoma maandiko ambayo yanayosema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 5 inasema, damu ya uhai wenu nitaidai, nitaidai kutoka kwa kila mnyama na binadamu. Atakayemuua binadamu mwenzake nitamdai uhai wake. Unapochunguza vizuri maandiko haya ambayo tumesoma katika Mwanzo 9 mstari wake wa 5 na hiki Injili ya Kristo, hiki kitabu ambacho kinawekewa mashaka, hawajaenda mbali zaidi sana, ni kama vile wanatembea pamoja. Lakini hatutaingia zaidi sana kwenye injili hii, lakini tunaingia kwenye mafundisho yetu ili tuende kuangalia ni nini ambacho Mwenyezi Mungu anachopenda kutueleza. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 1 hadi 2 nasema, Adamu akalala na Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Hawa akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Halafu akamzaa Abeli nduguye. Abeli alikuwa mfugaji kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Hapa wanafanya utofauti wa watu wawili. Wanakuambia kwamba Adamu na Eva, aiza Eve ambaye ni moto na mwatu, walizaa Kaini na Abeli, watoto wao wa kwanza. Na wanasema kwamba Abeli yeye alikuwa ni mfugaji kondoo, alikuwa akifuga kondoo. Lakini Kaini yeye alikuwa mkulima ambaye analima udongo. Inamaanisha kwamba Kaini, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akilima, mwili wake ulikuwa nguvu. Yeye sijui labda alikuwa wanasema namna gani? Alikuwa na misuli kweli kweli, maana mtu anayelima, wapendwa wasikilizaji, ni mtu ambaye ana nguvu kweli kweli. Ikiwa wewe hauna nguvu, itakuwa vigumu wewe kulima, maana unatumia mkono, unatumia nguvu zako zote ili kwamba uende uhakikishe kwamba unalima udongo na kupanda vyakula. Hivyo ndivyo hao watu wawili walivyokuwa. Mmoja yeye mfugaji na mwingine ni mkulima. Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 3 nasema, baada ya muda fulani. Huo muda fulani sisi hatujui kama ni muda wa namna gani. Muda fulani haijamaanisha kwamba baada ya kuzaliwa huyu alikuwa mfugaji, huyu alikuwa mkulima. Baada ya muda fulani hatujui ni miaka mingapi ambayo imepita, masaa mangapi, siku ngapi ambazo zimepita, miezi mingapi ambayo imepita, ili kujua kwamba baada ya muda fulani. Huo muda fulani tunapoangalia muda, inaweza kuwa ni siku moja ambayo ni tofauti ya madakika labda, aidha masaa kadhaa, lakini uaminifu hatujui zaidi sana kuhusiana na hivyo. Baada ya muda fulani Kaini alimtolea Mwenyezi Mungu sadaka kutokana na mazao ya shamba. Hapa wanaonyesha kwamba Kaini ndiye aliyekuwa wa kwanza kufanya nini? Kutoa mazao, kutoa sadaka kwa mujibu wa maandiko kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu nakupatia sadaka ya mazao ya shamba langu, aza shamba zangu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Tunasoma kama jinsi maandiko yanavyosema. Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 4 nasema, naye Abeli akamtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya mazao, ya wazao wa kumrazi wa kwanza wa kondoo wake na nyama nono. Mwenyezi Mungu akapendezwa na Abeli na tambiko lake. Kwenye tafsiri nyingine nasema, Habili naye akaleta wazawa wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Kwa hiyo maandiko nasema kwamba Abeli, kila mtu alitoa kile kitu ambacho alichokuwa akikifanya. Yeye Kaini akaleta mazao ya shamba, mboga mboga, hivyo hivyo. Naye nani Abeli, Kaini alileta hivyo, Abeli naye akaleta wazao wake. Lakini sio wazao wake tu, kuna Wazao ambao alichukua katika mifugo yake, na pia akawafanya nini? Akawachinja, akawakata ili kuleta nini? Ili kuleta nyama ambazo zinanona mbele za Mwenyezi Mungu. Ndivyo tulivyosoma kwenye tafsiri hii. Abeli naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu na sehemu na sehemu zilizonona. Sehemu zilizonona ni kwa sababu alikata, alizitoa sehemu, alitoa kwenye nyama, akaangalia hizi ndio sehemu ambazo zimenona, hizi ndizo natakiwa kabisa kumpatia Mwenyezi Mungu, maana zimenona, Mwenyezi Mungu atafurahi. Na baada ya kuleta hizo nyama ambazo zimenona, Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akatakabali, akamtakabali, akamtakabali, yani alikubali, alifurahia, alifurahia sadaka ya Abeli. Na kwa mujibu wa wachungaji wenu, hapo ndipo sasa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuangalia yale ambayo Kaini aliyoyaleta, hapo moja kwa moja wivu ukamwingia Kaini ili kwamba apate kumuua Abeli. Ndivyo wachungaji wenu wanavyowafundisha. Kwa hiyo tumeona kwamba Abeli tayari hapa amechinja, aliwachinja wanyama. Aliwachinja wanyama kweli kweli. Huu ni ukweli, aliwachinja ili kuleta hizo sehemu ambazo zinanona. Lazima uwachinje wakati umletee Mwenyezi Mungu ambaye wewe unayejua. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba Abeli ndiye mtu wa kwanza katika historia ya mwanadamu, aidha katika historia ya uumbaji wa mwanadamu, kuvujisha damu katika ulimwengu huu kwa mujibu wa maandiko, kwa mujibu wa Biblia, sio Kaini. Tukisema kuvuja damu, aweza kuvujisha damu, hatujasema ni damu ya namna gani, aweza ni ya nani. Kuvujisha, yani damu kumwagika katika dunia. Mtu wa kwanza alikuwa ni Abeli. Hicho mtatakiwa kwanza kukielewa. Sasa maandiko yanasema Bwana akamtakabali Abeli na sadaka yake. Maana yake Mwenyezi Mungu alifurahia namna Abeli alivyowaua wanyama na kumletea vipande ambavyo vimenona. Yaani kwake huyu Mwenyezi Mungu ambaye ni Bwana wa maandiko anasema yeye amefurahia gisi Abeli alivyoleta vile vinyama ambavyo vinanona nona. Akasema wow, wewe ndio umejua, nafurahia gisi ulivyofanya, napenda zaidi sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alifurahia, huyo Mungu wa Biblia ndio nasema. Siongezi sipunguze, ni ndivyo maandiko yanavyosema, sio mimi. Bali kitabu cha Amosi sura yake ya 5 mstari wa 22 inatuambia, mjaponiletea sadaka zenu za kuteketezwa na za nafaka, mimi sitakubali kuzipokea. Na sadaka zenu za amani za wanyama wanono, mimi sitaziangalia kabisa. Huyo ndiye Mungu wa kweli anayesema hivi. Na maandiko yanaposema hapa ni tafsiri ambao walitafsiri kwa sababu ya kupenda kutuweka tena katika maswali. Mjapo niletea sadaka zenu za kuteketezwa na za nafaka, mimi sitakubali. Mungu akubali tu. Na sadaka zenu za amani za wanyama wanono, mimi sitaziangalia kabisa. Mungu aziangalie tu. Sijui kama inaeleweka. Mwanze kuangalia vizuri. Twende kwenye tafsiri ya Kifaransa. Bible parole de vie. Les animaux complètement brûlés et les produits de la terre que vous m'offrez, ils ne me plaisent pas. Vos sacrifices de bêtes grasses, je ne les regarde même pas. Maana yake mkiswahili, wanyama waliounguzwa na vyakula vya ardhini unazonipa sipendi. Sadaka zako za wanyama walionona hata siziangalii. Huyu ndio Mungu anayesema hivi. Na kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 8 inasema hivi: hapo juu usemapo zabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za zambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo, hapa wanasema entre parenthèses, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Huyu ni Kristo, wapendwa wasikilizaji. Huyu ni Kristo anayesema kwamba Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu anayeishi nafasi ambayo tofauti na sisi wanadamu tunavyofikiria kwamba anaishi wapi na wapi. Kristo anasema huyo Mungu wa kweli, huyo aliyeziumba mbingu na dunia, hataki sadaka za kuteketezwa, hataki sadaka za wanyama walionona. Kristo pia ameshuhudia hilo katika kitabu cha Waebrania 18 kwamba Mwenyezi Mungu hapendezwi na hapendi hivyo. Tunashuka polepole. Sasa swali ambalo linakuja na ambalo nawauliza nyinyi mnaosema kwamba Mnampenda Mwenyezi Mungu, nyinyi mnaosema kwamba mnajua maandiko. Sasa huyo Mungu ni Mungu gani aliyefurahia sadaka ya Abeli? Huyu ni Mungu gani aliyeona kwamba alichokifanya Abeli alikifanya kizuri? Maana hapa tunaona kwamba huyo Mungu ambaye Kristo aliyeleta kweli anathibitisha katika Waebrania 18 kwamba Mwenyezi Mungu yeye hafurahii mambo kama hayo. Sasa tunakuja kuona kwamba Abeli wakati alipofanya hivyo, kuna Mungu mwingine ambaye yeye alifurahia kitendo ambacho Abeli alichokifanya, Mwenyezi Mungu huyo alikifurahia. Sasa huyu Mungu ni Mungu wa namna gani? Huyu ni Mungu gani ambaye alifurahia sadaka ya Abeli? Ni swali ambazo ni muhimu sana. Je, tutajiuliza Mwenyezi Mungu anajichanganya? Hapana. Kwa sababu kitabu cha Hesabu 23:19 inasema Mwenyezi Mungu si mtu aseme uongo, wala si binadamu ajute. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo hizo sadaka, wapendwa, za kuteketezwa ambazo ni za wanyama, wanasema kwamba zilitolewa kama vile ilivyoamuru Torati, kama vile ilivyoamuru sheria. Hawajasema hapa kwamba walizitoa kama vile Mwenyezi Mungu alivyoamuru, bali walizitoa kama sheria ilivyosema, kama sheria za Torati ilivyonena, ndivyo alivyotoa hizo nyama. Sasa nyote mnasema kwamba ni Mwenyezi Mungu aliyempatia Musa sheria, yeye ndiye aliyempatia Musa amri. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyempatia Musa sheria, sasa kwa nini tena achukie sadaka za wanyama waliochinjwa? Kwa nini achukie tena sadaka ya wanyama walionona? Ikiwa ni yeye aliyempatia Musa sheria, ni yeye aliyempatia amri, sasa kwa nini katika maandiko tena tunakuja kuona kwamba yeye anachukia hivyo vyote? Sasa kwa nini alimpatia hizo sheria? Hizo ndio swali ambazo tunatakiwa kujiuliza. Kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 17 inasema hivi: maana Mungu alitoa sheria kwa njia ya Musa, nayo neema na kweli vimetujia kwa njia ya Kristo. Wanasema Musa alileta sheria, naye Kristo akaleta neema na kweli. Na tunajua kwamba neno la Mwenyezi Mungu ndio kweli katika kitabu cha Yohana 17:17. Hatuangalie sasa huyo Mwenyezi Mungu, huyu Mungu aliyempa huyo Musa hizo sheria za kuwaua wanyama na kuwaunguza na kwenda kumpatia kama vile sadaka, kwenda kumpatia kama vile dhabihu, na ambaye alifurahia sadaka ya Abeli. Huyo Mungu twende kwanza kumwangalia ni Mungu wa namna gani. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Kutoka sura yake 24 mstari wa 9 hadi 12, ambaye inasema, kisha Musa, Haruni, Nadabu na Abihu na wazee 70 wa Israeli wakapanda mlimani, wakamwona Mungu wa Israeli. Chini ya miguu yake, chini ya miguu yake kulikuwa na kitu kama sakafu ya mawe ya johari ya rangi ya samawiti, kikiwa safi kama mbingu angavu. Na Mungu hakuwazuru hao viongozi wa watu wa Israeli. Walimwona Mungu wakala na kunywa. Walimwona Mungu macho kwa macho, wakala na kunywa. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, njoo kwangu juu mlimani, panda sasa, yaani ungoje huko, mimi nitakupa vibao viwili vya mawe vyenye sheria na amri nilizoandika kwa ajili ya kuwafunza Waisraeli. Yaani huyo Mungu ambaye Musa, Haruni, Nadabu, Abihu na wazee 70 wa Israeli waliomuona, ndio walimwambia huyo Mungu alimwambia Musa, wewe sogea huku, mimi nitakupatia mawe ambayo kwa hiyo hayo mawe kutakuwa sheria na kutakuwa amri. Kwa hiyo sheria ni za nini? Ni sheria hizo za maabudu, na amri ni zile amri za Mwenyezi Mungu ambazo tunajua amri 10 za Mungu, tunajua hivyo. Sasa katika hizo sheria ambazo huyu Mungu alimpatia huyu Musa, kunasemekana kwamba Mwenyezi Mungu yeye anafurahia zabihu ambazo ni za wanyama, wanyama wanono ambao wanateketezwa. Hiyo sheria ipo kama kitu tulivyosoma, inafurahia, wakati maandiko mengine yanasema Mwenyezi Mungu afurahie. Ndio maana tuko hapo kuangalia huyo Mungu huyo ambaye alimpatia Musa hizo sheria ni Mungu wa namna gani? Alikuwa Mungu yupi? Nafikiri hizo swali ni swali ambazo ni muhimu. Sasa kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 18 nasema hivi. Huyu ni Kristo anayeongea hapa. Hakuna mtu aliyemwona Mungu kamwe. Nasimama kwanza hapa kwenye kituo, halafu naingia ndani. Ikiwa hakuna mtu ambaye aliwahi kumwona Mungu katika wakati za nyakati yoyote ile, sasa jiulizeni, ni Mungu gani ambaye Musa, Haruni, Nadabu, Abiu na wazee 70 wa Israeli walimuona? Huyu alikuwa Mungu wa namna gani? Maana maandiko nasema, na ni Kristo anayesema, anayesema sisitiza kwamba tena hakuna mwanadamu, hakuna mtu aliyewahi kumwona Mwenyezi Mungu wakati wowote. Sasa huyo Mungu aliyemtokea Musa ili kumpatia sheria, ili kumpatia amri, ni Mungu wa namna gani? Sote tumesoma kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 17 kwamba maana Mungu alitoa sheria kwa njia ya Musa, nayo neema na kweli vimetujia kwa njia ya Kristo. Ndivyo tulivyosoma. Na yeye Kristo aliyeleta kweli ya Mwenyezi Mungu anatuambia na kushuhudia hiyo kweli kwamba hakuna mtu aliyewahi kumuona Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kweli napenda kusema kwamba yule Mungu aliyemtokea Musa kwenye kijiti cha kuwaka hakukuwa Mungu wa kweli, kwa sababu huyo walimuona, na Mungu wa kweli hawezi kuonekana. Huu ni ushuhuda wa Kristo ambaye alileta huu kweli, na kweli ni neno lake Mwenyezi Mungu. Sijui kama naeleweka, wapendwa wasikilizaji. Na ndio maana huyo Mungu ambaye aliwatokea wakina Musa na wakamuona, yeye huyo alifurahia sadaka ya Abeli, kwa sababu yeye hakuwa Mungu wa kweli. Je, inaeleweka? Wapendwa, na kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 nasema hivi: Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Kwa hiyo Habili alichinja wanyama kama jinsi nilivyowaambia, na tena akazikatakata, maana baada ya kuchinja lazima uzikate ili uziweke kwenye nini? Kwenye madhabahu, uwashe moto, uunguze, ili Mwenyezi Mungu apate kusikia harufu na aseme kwamba wow, hii harufu oh, ni nzuri, nimepokea kabisa sadaka yako. Kwa hiyo aliua wanyama akawakata, alichinja. Mjue kwamba huyo ambaye anayejiita anayeitwa Abeli, wapendwa wasikilizaji, tunayejua katika maandiko, kabla ya kuua hao wanyama, jueni kwamba wanyama waliteseka, jueni kwamba wanyama walisikia maumivu, na kabla hawajashikwa walipatwa na woga. Halafu mnajibu, mnakuja kusema, mnajaribu kuongea kwamba Mwenyezi Mungu anafurahia kitendo hicho ambacho Abeli alichokifanya cha kupiga kwanza wanyama, aweza kuwaua, kuwachinja, kuwaumiza, wanasikia maumivu. Kwa hiyo fanyeni angalisho wakati mnaposoma maandiko na mnakuja kuyatafsiri kwa jinsi mnavyoelewa nyinyi. Chukua wanyama ambao unaongea nao, wanyama ambao hawajakufanya kitu chochote. Chukueni hili kama jinsi alivyofanya Nuhu pia. Wanyama ambao hawana tatizo na wewe, unawachunga, unawalinda. Wote walikuwa wakiongea lugha moja na wanyama. Msifikiri kwamba nyama nayo pia haisikii maumivu. Msifikiri kwamba nyama haina akili. Msifikiri kwamba nyama, na kuna kingine mafundisho yatakuja, wanyama nao pia wataenda kuhukumiwa. Wachungaji wenu hawajawahi kumwambia hivi. Wanyama pia watahukumiwa. Unafikiri mbwa anapokuja, anapokunyonya, anaponyonya damu yako, unafikiri kwamba mbwa hana akili, hajui kile anachokifanya? Hajui kwamba vile unani wake unakuja kuingia kwenye mwili? Mnafikiri kwamba unafanya tu ni hivyo hivyo? Kila kitu, hata wanyoka, hata sijui kila nyama anayefanya. Tuchukue mfano. Nyama ambaye tuseme ni simba. Simba anaenda kumrarua sasa giraffe, tuseme sasa zebra, anamkula. Hivi unafikiri kwamba yule giraffe yeye hajisikii maumivu? Wakati simba alipomkula hakujisikia maumivu? Mtakuja kuniambia sasa kwamba ya imani si unajua ni kwa sababu ni chakula chao. Kama ni chakula chao, sasa kwa nini huyu simba asili mwanaye simba? Ulishawahi kuona simba anakula mtoto wake? Aidha anakula mke wake? Aidha anakula wengine wa simba?
Kwa nini waende kuua watu wengine, waue nyama zingine, wasijua ikiwa ni nyama ndio wanapenda? Kwa nini wasianze kuana wao kwa wao, walane kwanza, walane kwanza nyama wao kwa wao? Kwa sababu wana akili, wana mafikira, wanajua kwamba huyu ni ndugu yangu, kwa hiyo mtaenda kuvamia kule. Kwa hiyo wanachokifanya hata wanyama wanajua wanafanya kitu gani. Ikiwa ni mbu, kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameumba kina uhai, kina akili, kina maumivu, na wakati unapoua mzi anasikia maumivu na pia. Na anapokuja kukusumbua anajua kwamba anakusumbua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia kuhusiana hata wadudu, Mwenyezi Mungu kila kitu kitaenda kuhukumiwa. Hayo ni mafundisho ambayo Mwenyezi Mungu akipenda yatafika. Kwa hiyo Abeli yeye amechukua wanyama. Wakati alipowakamata tayari walijua, labda waliongea naye kwa sababu wanyama walikuwa wanaongea. Labda aliuliza, sasa unapenda kufanya nini? Unapenda kutufanya kitu gani Abeli? Sijui kama Abeli aliwadanganya, aidha sijui alisema yeye anataka kuwachinja kwa sababu nimpatie Mwenyezi Mungu. Sijui hao wanyama walilia, sijui hao wanyama walifanya namna gani, sijui walisema tusamee, aidha vingine. Walikuwa wakiongea, msifikiri jinsi wanyama mnavyo, walikuwa wakiongea lugha moja. Abeli huko hakusikia, anachukua wanyama, labda waliingiwa na woga, akaanza kuwakata shingo, akaanza kuwakata, wanasikia maumivu. Labda sijui aliua wangapi. Wakati alipoanza kwanza wa kwanza, wengine wanaona ikiwa alikuwa anawafunga pale, sijui. Wengine wanaona wanaingiwa na woga, oh Mungu, baada ya hapo ni sisi. Hii tulifanya nini? Labda tusamee, sijui. Ikiwa yote yalikuwa. Kwa sababu wanyama walikuwa wanaongea. Alafu mnakuja amewachinja, amewakata, amewakata. Mnakuja kusema kwamba ni Mwenyezi Mungu amefurahia kitendo ambacho Abeli amekifanya cha kuua wanyama, kwamba Mwenyezi Mungu amepokea hiyo sadaka. Tukiangalia vizuri, ikiwa tungesema kwa tuangalie kiundani katika maandiko, sadaka ya Kaini ndiyo tungesema, tunaweza kusema kwamba hii labda inaweza ikapokelewa na Mwenyezi Mungu, ijapo Mwenyezi Mungu hapendi sadaka. Tuseme kwa mfano kwamba tuangalie hizo, kwa sababu hizo za nani za Kaini hazina matatizo, ni mboga za yani mambo ya nani ya mambo ya shamba, ndio ameua kitu gani, ameua nini? Na hivyo ndio vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alituambia tule, na yeye alifanya hivyo. Lakini mafundisho yanakuja kuambia kwamba alichokifanya, kitendo alichokifanya Abeli kilimpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaenda kuangalia huyu Mungu ni Mungu wa namna gani. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Mafundisho hayawezi kuwa magumu zaidi sana ikiwa mnapenda kuelewa, na Mwenyezi Mungu ikiwa anapenda nyinyi mpate kuelewa. Kwa hiyo sio vigumu kuelewa. Sasa maandiko yanasema kwamba Mwenyezi Mungu akafurahia sadaka ya Abeli, akaifurahia kabisa, alifurahia sadaka yake. Na huyu aliyefurahia ni yule Mungu ambaye Musa, Haruni, Nadabu, Abihu na wale wazee 70 wa Israeli walimuona. Huyu ndio Mungu mwenyewe, si mwenyewe ndio aliwapatia masheria, si ndio? Hiyo amri na sheria. Alifurahi. Lakini Kristo anatuambia kwamba hakuna mtu aliyewahi kumuona Mwenyezi Mungu wakati wowote. Ndivyo tulivyosoma. Sasa kwa hiyo mtaenda kuelewa siri zaidi sana ya kwa nini Abeli alikufa. Kwa nini Kaini alimuua Abeli. Mtaenda kuijua hapa kwenye haya mafundisho. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 26 mstari wa 52 inasema hivi. Hapo Kristo, msikilize vizuri wapendwa, tunaingia. Hapo Kristo akamwambia, rudisha upanga wako alani, maana anayeutumia upanga atakufa kwa upanga. Oh. Kwa tafsiri nyingine nasema, ndipo Kristo akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Je, mnaanza kupata picha kidogo eh? Mnaanza kupata picha kidogo ya kwa nini? Kwa nini Abeli alikufa? Kwa nini Kaini alimuua Abeli? Tunaingia polepole. Kitabu cha Ufunuo sura yake 13 mstari wa 10 nasema, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kwa hiyo maandiko yanawaonyesha na waambia kwamba mtu akiua kwa upanga na yeye atafanyiwa nini? Atauawa kwa upanga. Wapendwa, wakati Abeli alipouawa, mkumbuke kwamba na mjue kwamba udongo ulipokea damu ya Abeli wakati Abeli alipokufa.
Udongo ulichukua damu si ulimwagika kwenye damu, kwenye kumrazi, kwenye udongo wakati alipofariki Abeli. Lakini kabla pia Abeli hajafariki, hata yeye mwenyewe pia alichinja wanyama ambao ni kondoo. Nao pia kondoo walivuja damu. Na hiyo damu nayo pia ikafanya nini? Ilienda kwenye udongo. Ilienda juu ya udongo. Aidha ilienda kwenye udongo. Hiyo inaeleweka. Sasa kitu gani kilichotokea sasa? Kwa hiyo angalieni kitendo alichokifanya Kaini sasa, namna kinavyo kubaliwa ndani ya Biblia ambayo mko nayo. Kitendo alichokifanya Kaini kinakubaliwa ndani ya Biblia ambayo nyinyi wenyewe mko nayo ndani ya nyumba zenu, mikononi mwenu. Unapotazama vizuri, Biblia inamsapoti Kaini kwa kitendo alichokifanya. Kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Hesabu sura yake ya 35 mstari wa 33 nasema hivi: mkifanya hivyo mtakuwa mnaitia unajisi nchi ambayo mnakaa. Umwagaji damu huitia nchi unajisi, na hakuna sadaka iwezayo kuitakasa nchi iliyofanyiwa mauaji isipokuwa kwa kumuua muuaji huyo. Mnaona? Kwa hiyo udongo ambapo Kaini na Abeli walipokuwa ulistahili kuheshimiwa, hapana kuunajisi, hapana kuvujisha damu kwenye udongo ambao walikuwa wakiishi. Sasa hiyo damu, je, ni damu ya wanadamu tu? Aizo ni damu ya kila kitu? Hizo ndio swali ambazo mnatakiwa kujiuliza. Kwa hiyo mauaji aliyofanya Abeli ya kuua wanyama, damu ilienda kwenye nchi, kwenye udongo. Sasa ili kwamba hiyo nchi isafikane, kwa sababu imewekwa kuwa najisi kwa ajili ya damu ambazo wanyama walivuja damu, ilitakiwa yule ambaye amevujisha damu naye pia damu yake imwagike, ili kwamba ikuje kuondoa hiyo laana ambayo imekuwa juu ya udongo. Haya ndio maandiko ambayo tunasoma. Ndio maana Kaini alimuua Abeli kwa mujibu wa maandiko, kwa sababu kitendo alichokifanya Abeli cha kuua wanyama alivujisha damu, na maandiko inasema kwamba mkifanya hivyo mtakuwa mnaitia unajisi nchi ambayo mnakaa. Umwagaji damu hutia nchi unajisi, na hakuna sadaka iwezayo kuitakasa nchi iliyofanyiwa mauaji isipokuwa kwa kumuua muuaji. Muuaji huyo aliyevujisha damu lazima auawe. Na ndio maana Kaini alimuua Abeli. Ijapokuwa sijasema kwamba ni vizuri, maana maandiko yanasapoti Kaini, lakini ni vibaya, ni dhambi aliyoitenda, sio vizuri. Alichokifanya, kitendo alichokifanya Abeli si kitendo kizuri. Kitendo alichokifanya Kaini si kizuri. Wote walikosa. Kwa hiyo nyote mnaosema, sijui mnaojiita kwamba ni wa Kristo, mnakuja kusema kwamba sadaka ya Abeli ilikubaliwa na Mwenyezi Mungu. Sio kwa namna hiyo. Sio kwa namna hiyo. Maana Mwenyezi Mungu hapendi mauaji, hapendi damu kuvujishwa. Mwenyezi Mungu hapendi hivyo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 nasema, baadaye Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende nje shambani. Basi walipokuwa shambani, Kaini akamvamia Abeli nduguye akamuua. Na alimuua namna gani? Alikamata jiwe kama gisi watemwele Jehova aiza mashahidi wa Yehova wanavyosema. Alikamata gongo akampiga kukichwa? No. Traduction Fabre d'Olivette 1816. Yaani ni tafsiri ya Kifaransa ambayo ilitafsiriwa katika mwaka 1816. Traduction Fabre d'Olivet.
Ensuite, Caïn déclara sa pensée à Abel, son frère, lui manifesta sa volonté. Or, c'était pendant qu'ils étaient ensemble dans la nature productrice que Caïn, le violent centralisateur, se leva avec véhémence contre Abel son frère, le doux et pacifique libérateur, l'accablant de ses forces et l'immolant. Na tafsiri mkiswahili. Halafu Kaini akitangaza mawazo yake kwa Abeli ndugu yake, akaonyesha mapenzi yake. Hiyo mapenzi sio ya kumpenda, yani kupenda kuonyesha kile kitu ambacho anachopenda kukifanya. Sasa ilikuwa wakiwa pamoja katika pori, sasa porini, ni Kiswahili ambacho mimi nimetafsiri. Kaini kiongozi mkuu wa vurugu akamwinukia kwa ukali Habeli ndugu yake, mpole na amani, akamzidi nguvu na kumuua kwa kumkata vipande vipande. Kaini hakumuua kwa jiwe, kwa kumpiga jiwe kwenye kichwa. Kaini hakumuua kwa kuchukua, sijui kuchukua nini, kuchukua gongo kumpiga kwenye kichwa. No, hapana. Kaini alimuua kwa kisu, wanasema lam. Unajua vile visu vile ambavyo alimkata shingo. Na baada ya kumkata shingo akakata sasa viungo kama gisi alivyofanya Abeli kwa wanyama. Yaani alifanya kopi ya kile ambacho alichokifanya Abeli, ndivyo Kaini alivyofanya naye pia. Akamuua hivyo hivyo na akamweka kwenye madhabahu akaunguza. Taniulize imeandikwa wapi? Tunaongea kitabu cha Yohana 3:11, tunaongea yale tuliyoyajua na yale tuliyoyaona na yale tuliyoyajua tunashuhudia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hizi zote mnavyoona picha wanazoleta kwamba wao sijui ni alikuwa na mti, sijui alikuwa na jiwe kumwona, sio hivyo. Alimkata shingo, alimuua, alafu akamkata kata, alafu akamunguza kama gisi Abeli alivyofanya kwa wanyama, ndivyo alivyofanya. Hayo yote ni kwa nini? Kristo tumesoma amesema auawe kwa mpanga, anayeua kwa mpanga na yeye atakufa kwa mpanga. Yaani ni ndio yale ambao watu wanasema kwamba sheria ya Musa, jicho kwa jicho. Hivyo ndivyo walivyotumia hapa. Unaona? Kwa hiyo angalisho sana wapendwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu alifurahia sadaka ya wanyama ambao walikatwa, walishinda. No. Na baadaye katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9 inasema Mwenyezi Mungu akamuuliza Kaini, ndugu yako Abeli yuko wapi? Maana Kaini alikuwa tayari ameshamteketeza kwa moto. Maiti ilikuwa haipo tena, ameshawaka. Ijapokuwa Mwenyezi Mungu anajua. Lakini maiti ilikuwa haipo kwa sababu aliteketeza kwa moto. Baada viungo kuviweka akaviteketeza kama gisi Abeli alivyofanya, aliyowafanyia wanyama. Sijui kama inaeleweka. Lengo la mafundisho haya wapendwa wasikilizaji ni kupenda kuwahimiza kuomba Mwenyezi Mungu sana tu, ili kwamba Mwenyezi Mungu apate kutupatia Roho Mtakatifu wake. Maana wengi wanakuja kumkashifu Mwenyezi Mungu. Wengi wanakuja kumchukulia Mwenyezi Mungu kama vile mpenda mauaji, Mungu anayependa damu, Mungu anayesapoti mambo ambayo yanatokea katika ulimwengu mabaya. Na hayo yote ni kwa sababu wale walioleta huyo Mungu ndani ya maandiko wameleta Mungu ambaye anaonekana kama vile muuaji, lakini Mungu si muuaji. Ni wale waliowaletea huyo Mungu ndio mnafikiri labda Mungu ni hivyo alivyo. Hapana. Mungu anayependa damu, Mungu anayependa wanyama, Mungu anayependa sijui namna gani. Mungu sio hivyo. Mjue kwamba Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema. Umwagaji damu Mungu hapendi na haimpendezi Mwenyezi Mungu. Kutesa watu, aidha watu wanaoteseka katika ulimwengu huu, sio Mungu sababu, hapana. Hata kama maandiko yanasema kwamba hakuna kitu kiwezacho kufika bila ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Wapendwa, Mungu hapendi hilo. Maana kuna tofauti kati, mkifaransa nasema permettre, ce n'est pas souhaiter. Yaani unaweza ukaruhusu kitu lakini haijamaanisha kwamba unataka kitu. Sijui kama inaeleweka. Nikupenda kuonyesha kwamba Kaini alimuua Abeli. Gisi Abeli alivyotoa zile sadaka, sio kwamba ni Mungu, alidanganywa. Gisi alivyoua wanyama, Alidanganywa kwamba aende kufanya hivyo, kwamba ni Mungu. Mungu sio, Mungu hapendi vya hivyo. Mungu hapendi mwagaji damu. Kwa hiyo Abeli alidanganywa. Ni dhambi, sio vizuri. Na kitendo alichokifanya pia Kaini ni kopi ya kile ambacho Abeli alichokifanya, kwa sababu imeandikwa ndani ya sheria hivyo hivyo kwamba damu ambayo imemwagika lazima ondolewa nani lazima yule mtu ambaye amefanya hivyo damu yake pia ivuje ili dunia ipate amani, aiza iremiwe, aiza itakasike. Na hicho ndio kitu ambacho Kaini alikifanya, naye pia hakufanya vizuri, ni kosa, ni dhambi, sio vizuri. Na gisa alivyomuua, hakumuua kwa kumpiga sijui nini nini, alimpiga, alimkata na kisu, vile visu virefu, na akamungusa, akakufa. Mafundisho ambayo yatakuja Mwenyezi Mungu akipenda ni kuhusu sasa mke wa Kaini alitoka wapi. Na hapo kwa kuongelea mke wa Kaini alitoka wapi, pia tutagusia tena kidogo tena kuhusiana, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo ni asiri kuhusiana na Kaini na Abeli ambayo sijaongea hapa, tutakuja kuyaongea baadaye kwenye hicho kipindi cha mke wa Kaini alitokea wapi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki sana.